صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا ومن إليه مصيرنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. اللهم اجعلنا لكتابك من التالين، ولك به من العاملين، وبالأعمال مخلصين، وعن النار مزحزحين، وفي الجنان مخلدين، وإلى حوض نبيك واردين، وإلى وجهك ناظرين، وعلى الصراط عابرين. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسد، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب، وأمانا من العذاب، ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إلى آخر الآيات. معاشر المسلمين، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya tena pamoja katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, tukiwa tuko katika silsila ya almunafiquna fil Qur'an. Tuko katika msururu wa kuwazungumza wanafiki kama namna walivyoelezwa ndani ya Al-Qur'anul Karim. Na leo insha Allahu aya zetu ziko katika Suratu Tauba. Lakini kabla hatujazianza hizi aya, kuna mambo matatu ambayo nataka tuyazungumze. Mambo haya matatu itakuwa ni ufunguo wa kuingia katika Suratu Tauba. Jambo la kwanza, Majina ya Suratu Tauba. Jambo la pili, maudhui ya Suratu Tauba. Jambo la tatu, kwa nini Suratu Tauba haianzi na bismillah? Baada ya haya matatu tutakuwa tumepata mwanya wa kuingia katika yale ambayo tumeyakusudia. Jambo la kwanza, Suratu Tauba ina majina mangapi? Katika sura zote za Qur'ani, sura ambayo ina majina mengi zaidi ni sura mbili, ni Suratul Fatiha na Suratu Tauba. Sura zilizobakia imma ni majina mawili au ni jina moja, lakini Suratul Fatiha ina zaidi ya majina 10 na Suratul Tauba vile vile ina zaidi ya majina 10. Na majina yote ya Suratul Tauba ni majina ambayo yako moto. Yani kila jina ukilisikia utaona hili jina bila shaka kuna sababu ya kupatikaniwa jina kama hili. Miongoni mwa majina ya Suratu Tauba ni Suratu Baraa, kwa sababu imeanza na jina, imeanza na bara'atun minallahi wa rasuli. Kwa hivyo imeitwa ni Suratu Baraa. Baraa maana yake Mwenyezi Mungu yuko mbali na mushirikina. Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam wako mbali na mushirikina. Miongoni mwa majina ya Suratu Tauba ni Al-Fadhiha, Suratul Fadhiha, sura yenye kufedhehi. Mmoja katika tabiina alimuuliza Sayyidina Abdullah ibn Abbas, alimwambia Suratu Baraa au Suratu Tauba. Abdullah ibn Abbas akamwambia tilka al-fadhiha, hiyo ni sura ambayo kwamba ilikuwa ikifedhehi. Kisha akamwambia mazala yanzilu wa minhum wa minhum hatta khifna alla tadaa ahadan. Sura hii ilikuwa ikizungumza wa minhum, kila ukisoma utaona wa minhum wa minhum, asema mpaka tukafikiria kuwa haitoacha mtu, itamchada kila mmoja. Kwa hivyo suratu hii ambayo tuizungumzia, Suratu Tauba, miongoni mwa majina yake ni Suratul Fadhiha, maana yake ilikuja kuwafedhehi wanafiki. Miongoni mwa majina yake ni Suratul Buhuth, ni sura ya kuchambua. Maana yake ndiyo sura ambayo imewachambua wanafiki kwa urefu sana. Miongoni mwa majina yake ni Suratul Mubathira au ni Suratul Ba'thara, ni sura yenye kutoa, imetoa zile asarari za wanafiki. Miongoni mwa majina yake ni Suratu Tauba, na imeitwa Suratu Tauba kwa sababu kilma cha tauba katika Suratu Tauba kimerejelewa mara nyingi. Kuna aya nyingi mbalimbali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza masala ya tauba. Mwenyezi Mungu asema fa intabu wa aqamu salata, ni aya hiyo imo katika Suratu Tauba. Mwenyezi Mungu asema wa intubtum fahuwa khairun lakum, imo ndani ya Suratu At-Tauba. Mwenyezi Mungu asema thumma yatubu Allahu min ba'di dhalika ala man yasha'u. Zote hizi ni aya ambazo kilma cha tauba kimetajwa na zimo ndani ya Suratu Tauba. Laqad taba Allahu imo katika Suratu Tauba. Miongoni mwa majina ya sura hii ambayo leo twaianza ni Suratul Adhab, ni sura ya adhabu, kwa sababu imezungumza adhabu watakazopambana nazo wanafiki katika Darul Akhirah. Miongoni mwa majina yake ni sura Al-Muqashqisha. Al-Muqashqisha maana yake ni sura Yenye kutoa, kama majina yaliyotangulia. Miongoni mwa majina yake ni sura Almunakira, yenye kugonga. Miongoni mwa majina yake ni Suratul Hafira. Miongoni mwa majina yake ni Suratul Muthira. Muthira Kiswahili ni kuvurundua. Kuvurundua ina maana ya kukitoa kitu ambacho kimetulia, kimefichika, wewe ukakichokora mpaka kikatoka kitu kama kile. Miongoni mwa majina yake ni sura Almudamdima, fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha, maana yake ni sura yenye kuangamiza. Miongoni mwa majina yake ni Almunakila. Miongoni mwa majina yake ni Almusharrida. Haya yote ni majina ya Suratu Tauba. Na sura hii isingelikuwa na majina mengi namna hii, ila ni kuonyesha kuwa maudhui yake ni maudhui khatir. Na kama tulivyotangulia kusema kwamba kila jina katika majina yote tuliyoyazungumza utaona ni jina ambalo kwamba liko moto. Hii ni upande wa majina ya Surati At-Tauba. Jambo la pili, Suratu Tauba maudhui yake ni maudhui gani? Suratu Tauba yote maudhui yake ni mawili tu. Tena katika ajabu ni kama ambaye haya maudhui yamepangika. Ukianza aya ya kwanza bara'atun minallahi wa rasuli mpaka aya ya 40 ni maudhui mamoja tu. Ukianzia aya ya 41 mpaka mwisho wa Suratu Tauba ni maudhui ya pili. Maudhui ya kwanza ya Suratu Tauba, Mwenyezi Mungu yuwaeleza ile kanuni ya Waislamu ya kuamiliana na wasiokuwa Waislamu. Kanuni hii yaeleza kwamba zile ahadi zilizokuweko kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu baada ya kuteremka Suratu Tauba zilikuwa zimekatika. Mtume sallallahu alayhi wasallam tulizungumza ya kwamba alikuwa ana ahadi amewekeana na watu alipoingia Madina, na miongoni mwa ahadi ambazo Mtume aliwekeana nazo ni ile tuliyoizungumza jana katika Sulhul Hudaybiyah. Ilipoteremka Suratu Tauba na maudhui yake ya kwanza yanayozungumza ni maudhui ya kwamba kuanzia kuteremshwa sura hii Waislamu hawana ahadi na wasiokuwa Waislamu, na ikiwa kuna ahadi mulizokuwa mumewekeana, basi kuanzia leo ahadi hizo zimevunjwa na Suratu Tauba. Kisha aya hizi 40 za mwanzo wa Suratu Tauba zikawa zatueleza, je, Waislamu waishi vipi na wasiokuwa Waislamu? Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'mana. Haya ni maudhui ya kwanza. Maudhui ya pili ya Suratu Tauba, Mwenyezi Mungu amezungumzia vita vizito miongoni mwa vita ambavyo Waislamu walipambana navyo, navyo ni vita vya Tabuk. Waislamu walipokwenda kupigana na Warum. Katika vita hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa yale mambo yaliyofichika ndani ya nyoyo za wanafiki. Na ukisoma takriban kuanzia aya ya 41 mpaka nafikiri aya 64 kama sikosei, 41 mpaka aya 64, hizi zote maudhui yake ni mamoja tu. Kisha baada ya 64 bado maudhui ni wanafiki, lakini yatageuka kidogo. Kwa hivyo kuanzia aya 41 ya suratu At-Tauba mpaka mwisho wamaliza, maudhui ni wanafiki na yaliyopitika katika vita vya Tabuk na yale yaliyofungamana na vita vya Tabuk. Kwa hivyo utaona kwamba sura hii ni sura ambayo ina ahamia kubwa ya Muislamu kuijua tafsiri yake na maelekezo yake. Kisha sababu nuzul, kwa nini iliteremshwa suratu Tauba? Mtume sallallahu alayhi wasallam ilipofika mwaka wa 9 alikuwa ametiania kwenda kuhiji yeye mwenyewe, kwenda kuwachukua Waislamu wapeleke wakahiji. Amri ya Mola ikateremka kwamba usende hija hii. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akenda mwaka wa 10 ambao ilikuwa ndio hija yake ya mwisho. Lakini hija hii ya mwaka wa 9 Mtume alimtuma Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq aende akahiji na Waislamu. Sayyiduna Abu Bakr kabla ya kuondoka, yani karibu ataondoka na Waislamu, awe yeye ndio kiongozi wa haji, zikateremka aya 40 za mwanzo wa suratu Tauba. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Sayyiduna Abu Bakr, ukifika simama katika Al-Kaaba uzisome, watu wajue kwamba sisi na hawa mabwana tumemalizana, hakuna tena mikataba wala ahadi. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq alipokwenda, amefika njiani, hajafika sehemu ya mbali, Mtume akamuita Sayyidina Ali, akamsomea hizi aya 40, akamwambia nenda ukazisome wewe, asizisome Abu Bakr. Sayyidina Ali akaenda mpaka akampata Sayyidina Abu Bakr njiani, akamwambia Mtume alayhi salamu asema, wewe ukifika ndiyo kiongozi wa msafara, watu watahiji kupitia kwako wewe, lakini hizi aya 40 za suratu Tauba Mtume asema mimi ndio nizisome. Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq akavunja safari akaja mpaka Madina kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, aunzila alayya shay'un, kwani kumeteremshwa kitu juu yangu, pengine Mungu hataki aya hizi nikazisome, labda kuna kosa nimelifanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Sayyidina Bakar, la yuballighu anni illa rajulun minni, aya hizi Mwenyezi Mungu ameniamrisha atakayezifikilizisha awe ni mtu katika nyumba yangu, si mtu kutoka nje ya nyumba yangu. Na mtu katika nyumba yangu nimemchagua Ali ndiye mwenye kuzibalighisha. Kisha Mtume akamwambia Saidina Bakar, ama tarla an takuna sahibi fil ghar, kwani hukuridhika kwamba kule pangoni wewe ulikuwa ni rafiki yangu? Ama tarla an takuna sahibi ala alhaudhi, wewe hauridhiki siku ya Kiyama wakati watu wamepanga laini waja katika birika langu niwape maji ya kunwa wanwe, wewe utakuwa uko hapa kando yangu, mtu akija nikimpa maji ya kunwa, wewe uko hapa kando washuhudia. Akamwambia Mtume, nimeridhika ya Rasulullah. Mtume akamwambia nenda uongoze msafara. Kisha kwa nini Suratu Tauba haikuanza na bismillah? Suratu Tauba na Suratul Anfal maudhui yake yamefanana sana, kiasi cha kwamba ukiimaliza Suratul Anfal ukianza Suratul Tauba utaona kama ambayo wasoma sura moja, kwa sababu maudhui yote ni munafikina yaingiliana, lakini ni sura mbili tofauti. Na ndiyo maana wakati wa kuandikwa msahafu maswahaba walikhalifiana kwamba je, hizi ni sura mbili au ni sura moja, lakini mwisho zilipambanuliwa zikawa ni sura mbili. Kutokuweko na bismillahir rahmanir rahim katika Suratu Tauba kuna sababu tano, lakini katika sababu tano tutataja sababu mbili tu. Sababu ya kwanza, ulamai wasema zamani Waarabu walikuwa wana ada, Ikiwa mtu mumeandikiana mkataba wewe na yeye, ukitaka kuuvunja ule mkataba, ile barua unayoandika huanze na bismillahir rahmanir rahim. Na ilipokuwa Waislamu wana mkataba na wasiokuwa Waislamu, na leo Mwenyezi Mungu yuwataka mkataba ule uvunjike, ikawa Suratu Tauba isianze na bismillahir rahmanir rahim ala adati al-arab, kwa ada ya Waarabu. Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili wanayoizungumza ulama ya Suratu Tauba kutoanza na bismillah ni yale maneno aliyoulizwa Alimamu Ali karramallahu ta'ala wajha, kwa nini Suratu Tauba haikuanza na bismillah? Sayyidina Ali akasema bismillahir rahmanir rahim ni amanun wa rahma. Bismillahir rahmanir rahim ni amani na ni rehma za Mwenyezi Mungu. Na masala inayozungumzia Suratu Tauba ndani yake hakuna amani wala hakuna rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maana ikaanza na isianze na bismillahir rahmanir rahim. Na ziko kauli nyingine, masala ya kwamba sura hii imeteremka na upanga, na ikiwa jambo limefungamana na upanga halianze na bismillahir rahmanir rahim. Hizi zote ni akwali ambazo ulamai wamezizungumza. Kwa ajili hii, ndugu zangu Waislamu, katika Suratu Tauba hatutochukua maudhui ya kwanza. Tumesema ina maudhui mawili. Maudhui ya kwanza ni mpaka aya ya 40. Suratu Tauba hatutochukua sisi maudhui ya kwanza, tutachukua maudhui ya pili, kwa sababu ndiyo maudhui ambayo twayazungumza katika durusu zetu. Na maudhui yetu ya pili yataanzia katika aya ya 41, na kwa kuwa aya ni nyingi tumeamua tutakwenda nazo polepole. Nikisema polepole twamaanisha ni kwamba vita vya Tabuk tutavizungumza katika darasa zetu zijazo, kisha kila tukienda mbele twazifasiri zile aya kwa utaratibu na kuangalia zile tabia mbovu za wanafiki walizozidhihirisha wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atuambia bismillah, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Infiru, tokeni, khifafan, hali ya kuwa ni wepesi, wa thiqalan, na hali ya kuwa ni wazito, wajahidu, na mupigane jihadi, biamwalikum, na mali zenu, wa anfusikum, na nafsi zenu, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Dhalikum, hilo kwenu nyinyi, khairul lakum, ni bora zaidi kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, mkiwa nyinyi mwajua. Hii ndio aya yetu ya kwanza. Infiru, tokeni, wanaoambiwa ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aya zilizoanza ni masala ya Tabuk. Infiru, tokeni, khifafan wa thiqalan, hali ya kuwa ni wepesi na hali ya kuwa ni wazito. Wanazuoni katika kufasiri khifafan wa thiqalan, wengine wasema ni nishatan wa ghaira nishatin, yani tokeni mkiwa na nishati ya kupigana na tokeni ikiwa pia hamuna nishati ya kupigana. Wengine wamefasiri khifafan wa thiqalan, tokeni mkiwa ni maskini, tokeni mkiwa ni matajiri. Wengine wamefasiri khifafan wa thiqalan, tokeni hali ya kuwa ni vijana, ndio khifafan, kwa sababu kijana ni mwepesi. Wa thiqalan, na tokeni hali ya kuwa ni wazito, maana yake hali ya kuwa nyinyi ni watu wazima, tokeni mwende katika jihadi na mupigane. Wengine wafasiri wasema infiru khifafan wa thiqalan, maana yake tokeni mkiwa muna udhuru Na tokeni mkiwa hamuna udhuru. Udhuru tunaozungumzia hapa ni zile adhari za mtu zinazomruhusu kutokwenda katika jihadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Fath yasema, laisa 'ala al-a'ma harajun wala 'ala al-a'raji harajun wala 'ala al-maridhi haraj. Mwenyezi Mungu asema katika masala ya jihadi, laisa 'ala al-a'ma haraj, kipofu hana makosa, yani kipofu aweza asende katika jihadi. Wala 'ala al-a'raji harajun, wala kiguru pia naye hana makosa asipokwenda katika jihadi. Wala 'ala al-maridhi haraj, wala mgonjwa pia na yeye hana makosa asipokwenda katika jihadi. Sasa ulamai wafasiri wasema infiru khifafan wa thiqalan, miongoni mwa akwali za mufassirin ni kuwa tokeni mwende katika jihadi hali ya kuwa nyinyi hamuna udhuru, na hata mkiwa na udhuru pia ikiwa yawezekana kutoka kwenda katika jihadi, watu watoke waende katika jihadi. Na ndio ukisoma katika tarikh utaona kwamba kuna watu walioielewa hii aya, waliokuwa na udhuru, lakini wakasema la, Mwenyezi Mungu amesema infiru khifafan wa thiqalan. Chukua mfano wa Abu Talha al-Ansari. Abu Talha al-Ansari ambaye alipigana jihadi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akapigana jihadi pamoja na Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq, akapigana jihadi pamoja na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Ashakuwa mtu mzima. Viliposimama vita vya Armenia, vita maarufu, ni vita ambavyo Mtume alivizungumza, akawaambia masahaba kwamba mtakuja kupigana kupitia baharini, mtakuja kupigana kupitia kwa baharini, yani mtakuja kutengeza manuari kisha mupigane kupitia kwa baharini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza baadhi ya alama. Viliposimama vita vya Armenia, Abu Talha akamwambia watoto wake, na mimi nataka niende katika vita. Watoto wakamwambia baba yao, qatalta ma'a Rasulillah wa ma'a Abi Bakr as-Siddiq wa ma'a Umar ibn al-Khattab, hawa wote ulishirikiana wao katika jihadi. Imefika wakati ambapo wewe ni mtu mzima, si lazima tena kwenda katika jihadi. Baba akawaambia watoto, kwani hamuisomi ile aya infiru khifafan wa thiqalan? Ingawaje mimi nimekuwa mtu mzima, lakini bado yani lazimu nitoke niende katika jihadi. Na akatoka, ikawa amepata shahada, amekufa katika vita kama hivi. Hivi ndivyo namna walivyoelewa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba khifafan wa thiqalan, hata kama wewe una udhuru lakini waruhusiwa kwenda katika jihadi, lakini lau waketi hauna madhambi. Ukisoma tarikhi ya Al-Miqdad ibn al-Aswad, alikuwa ni mtu mnene sana, lakini alipoonekana Himsi wajitayarisha kwenda katika jihadi, akaambiwa, wewe unene ulionao mpaka kutaharaki huwezi, kwa nini wajilazimisha kwenda katika jihadi? Akawambia, Mwenyezi Mungu asema infiru khifafan wa thiqala, na hakukubali mpaka akatoka katika jihadi. Na mifano mingi. Said ibn al-Musayyib ambaye ni katika kibaru tabi'in, sayyidu tabi'in, ambaye alikuwa katika utu uzima wake jicho moja halioni, aona na jicho moja, na hilo jicho moja lenyewe halioni vizuri. Alipokuwa yuajiandaa kwenda katika jihadi, watu wakamwambia, kwa nini uende katika jihadi wakati jicho lako ni moja na hilo moja lenyewe halioni vizuri?
Akawaambia, kwani nyinyi hamusomi katika Qur'ani? Mwenyezi Mungu asema infiru khifafan wa thiqala. Yani tuzungumza maneno haya kuonyesha ya kwamba walivyoelewa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad na walivyoelewa kibaru tabi'in ni kwamba jihadi inaposimama basi watu ni waende, hata kama una dharura, hata kama una shughuli, hata kama una udhuru, kama unayo nafasi ya kwenda katika jihadi, nenda katika jihadi. Ukisoma katika vita vya Uhud, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwapanga jeshi vende katika vita vya Uhud, Abdullah ibn Umm Maktum ambaye ni kipofu alikuja amwambia Mtume, ya Rasulullah, na mimi nitaka niende. Mtume amwambia, wewe ni kipofu huoni kabisa. Amwambia Mtume, nitaka nishike bendera tu. Kisha akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi uzuri wangu mkipigana hata kama upanga waja mimi sikimbii kwa sababu siuoni. Wewe ndio uzuri wangu. Kwa hivyo wewe nipe mimi bendera. Mtume akamwambia, la, bendera nitampa Mus'ab ibn Umair. Lakini angalia namna alivyokuwa na hamu. Ilipofika katika Waqa'atul Qadisiyya ambapo vilifanyika wakati wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, pamoja na utu uzima aliyokuwa nao, amwambia Sayyidina Umar, mimi siku zote katika jihadi naambiwa ni kipofu, ni kipofu, hivi mimi nitakwenda, sibakii. Alipofika katika vita vya Qadisiyya, kiongozi wa vita ni Saad ibn Abi Waqqas. Akamwambia Saad ibn Abi Waqqas, mimi usinipe upanga, sije nikaua Muislamu mwenzangu, mimi nipe bendera tu, kisha bendera yenyewe nisimamisheni pale katikati ya safu, yani huku makafiri huku Waislamu, mimi nisimame hapa katikati na bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, nyinyi muonao piganeni. Saadi akamshawishi usende usende, akamwambia husomi hizi aya, infiru khifafan wa thiqalan, na akapewa bendera akasimama katikati ya swafu mpaka akauliwa, akafa hali ya kuwa ni shahidi. Na ndio wanazuoni wamuita ashahidul a'ma, shahidi ambaye ni kipofu. Sasa tunapoyazungumza haya ni tufanye mukarana na sisi ambao si wagonjwa, si vipofu, si viguru, si kila mmoja alhamdulillah ni mzima. Lau yasimama jihadi hivi sasa, tuko tayari kwenda? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man lam yaghzu wa lam yuhaddith nafsahu bilghazwi falyamut in shaa yahudiyan wa in shaa nasraniyan. Mtume asema ikiwa mtu hakupigana jihadi kama maisha tunayoishi sisi, walam yuhaddith nafsahu bilghazwi, wala hakuna hata siku moja umeketi ukatamani kwamba lau kwa simama jihadi mimi ndiye wa kwanza kwenda kupigana, yani hukupigana wala hukuketi kutamani jihadi. Mtume asema falyamut inshaa yahudiyan au nasraniyan, afe mtu akitaka afe Yahudi afe Mkristo. Katika riwaya nyingine Mtume alayhi salatu wassalam asema man lam yaghzu wa lam yuhaddith nafsahu bilghazwi mata ala shu'batin minan nifaq, ambaye hakupigana jihadi wala hakuifikiria jihadi katika nafsi yake, Mtume asema atakufa na chembe chembe za unafiki. Yani hadithi hii yamaanisha ingawaje wakati wa leo tunaoishi hatuna jihadi, lakini kila mmoja wetu atie nia kwamba lau itasimama jihadi ya kisheria, mimi ndiye wa kwanza kushika silaha nenda kupigana kuitetea la ilaha illa Allah. Ukifa hali ya kuwa hukuwahi kupigana, itakuwa umekufa katika mila ya Uislamu na umekufa hali ya kuwa huna nifaka. Lakini ikiwa maisha tunayoishi ni haya na watamani shekhe isisimame, basi lau utakufa, utakufa na chembe chembe za nifaki, kama namna alivyozungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Niwape mfano, wallahi ni katika mifano mizuri ya ajabu ya maswahaba walivyoielewa infiru khifafan wa thiqalan. Katika vita vya Badri, Amr ibn al-Jamuh awaambia watoto wake, alikuwa na watoto wanne wa kiume, awaambia na mimi nataka niende. Watoto wakamwambia usiende. Na sababu ya kumzuia ni kwa sababu alikuwa kiguru. Na ukisoma katika Hayatu Sahaba, huyu bwana wasema ule uguru wake ulikuwa ni ule uguru mbaya. Kuna mtu nkiguru lakini kidogo sahali akitembea ukamuona huyu bwana ni kiguru na uguru wake ni ule uguru mbaya, akitembea yuwapata tabu. Hakwenda katika vita vya Badri. Katika vita vya Uhudi akawaambia watoto wake, Badri mlinizuia, lakini hii Uhudi niacheni na mimi niende. Watoto wakamwambia huendi, sisi tutapigana kwa niaba yetu na kwa niaba yako. Akamwambia la, piganeni kwa niaba yenu na mimi nipigane kwa niaba yangu. Mvutano ukaendelea kati ya baba na watoto wake wanne. Angalia watu walivyokuwa wakipenda dini. Yeye ni nyumba watu wateta waende katika jihadi, watu wateta, mbona mwanizuia? Huyo bwana akaondoka na uguru wake mpaka kwenda kwa Mtume, aenda kushtaki, kwa nini watoto wangu wanizuia kwenda katika jihadi? Aenda kuwashtaki watoto. Akashtaki, ya Rasulullahi, hawa watoto wangu walinizuia, sikupata sharafu ya Badri. Leo imekuja hivi vingine, watoto wangu wanizuia, wasema nisiende. Mtume akamwambia Amr ibn al-Jamuhi, wewe enda kupigana vipi? Wewe Mwenyezi Mungu amekupa udhuru. Laisa ala al-a'ma harajun wala ala al-a'raj harajun wala ala al-maridhi haraj, usende. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, kwa mfano nikienda nikiuliwa kule peponi nitaingia kiguru? Mtume alayhi salam akamwambia naam, utaingia kiguru. Akamwambia Mtume, basi mimi nitaka niingie peponi nitembee hali ya kuwa kiguru, mimi nataka hilo tu. Mtume akamwambia watoto wake, mwacheni na yeye aende. Amr ibn al-Jamuhi wakati yutoka nyumbani, yuko pale mlangoni, ameinua mikono asema, Allahumma ya Rabbi, huko ninakokwenda nataka nife shahidi na usiniregeshe nyumbani, mimi sitaki tena kurejea nyumbani. Yani mimi natoka ndio nataka nikienda nife huko huko. Akaenda katika vita na uguru wake na akapigana hali ya kuwa ni kiguru mpaka akafa hali ya kuwa ni shahidi. Baada ya vita, Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia maswahaba, nitembezeni tuwaangalie watu wetu waliuliwa. Mtume akatembea akaangalia akaangalia, akamfikia Amr ibn al-Jamuh. Mtume akamwangalia kisha akasema, yata'u bi'arjatihi fil janna, huyu bwana yeye na uguru wake hivi sasa yuko peponi, yuwakanyaga pepo na uguru wake. Kiguru shekhe, lakini yuwakanyaga peponi na uguru wake. Kisha Mtume alayhi salamu akaanza kuwazika mashahidi. Babake Jabir ibn Abdullah al-Ansari ambaye ni Abdullah ibn Haram ibn Malhan, dadake alikuwa ameolewa na huyu Amr ibn al-Jamuh. Mtume akasema, kwa kuwa huyu ni mtu na shemegi yake, wazikeni mahali pamoja. Akachukuliwa Amr ibn al-Jamuh na Abdullah ibn Haram ibn Malhan ambaye ni babake Jabir, wakazikwa mahali pamoja. Wamezikwa hali ya kuwa nguo zao za damu vile vile kama Mtume alivyoamrisha katika jihadi, watu wakiuliwa. Watu wakaishi Madina baada ya miaka 46, baada ya miaka 46 kuanzia wazikwe watu wa Uhudi, kukaingia zimba katika mji wa Madina, Ikawa lile zimba limejaa katika pale mahali walipozikwa shuhada Uhud. Inshallah Mwenyezi Mungu atatupeleka tukapatembelee mahali hapo. Alhamdulillah tumefika, tumepaona. Ni mahali pana mandhar ajibu. Lakini Mwenyezi Mungu atuafikie sote tufike tuone yale mandhar ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipambana nayo. Jabir ibn Abdullah al-Ansari amelala, na maneno utayaona katika Sharh Sunna ya Imam al-Baghawi na katika vitabu vingine. Jabir ibn Abdullah al-Ansari amelala, akamuota babake yuamwambia, hili zimba ambalo kwamba limeingia la niudhi hapa nilipo, njoo ututoe ukatuzike mahali pengine ambapo kwamba zimba likiingia maji hayatotufikia. Wale wanaosema kwamba mtu akifa stori zake zimekwisha, wapi shekhe? Jabir ibn Abdullah akachukua watu akaenda wakachimba. Asema baada ya miaka 47 nimemtoa babangu na nimemtoa Amr ibn al-Jamuhi ambaye alikuwa ameoa dadake babangu. Asema nimewatoa, kafani zao ziko vile vile, miili yao iko vile vile, damu iliyokuwa ikiwatirizika wakati wakizikwa yaendelea kutirizika vile vile. Asema nikawafungua sura zao kuwaangalia. Asema faraaitu albashashata ala wajhihima, nimeziona sura zao zina bashasha, zina furaha. Watu wamekufa lakini sura zao zina tabassum. Asema Amr ibn al-Jamuhi alikuwa amejeruhiwa wakati wa vita, alikuwa kuna mahali amepasuliwa. Kabla ya kuzikwa ilikuwa mkono wake ameweka pale mahali pa jeraha. Wakati watu wamzika waliuondosha mkono wakaunyosha. Asema nilipomtoa mkono ameuregesha pale pale palipokuwa na jeraha. Yani watu walikuwa wameunyoosha lakini mkono ameuregesha pale pale penye jeraha, ameuweka pale pale. Asema nikawatoa nikawatafutia mahali pakando nikawazika. Sasa ndugu zangu, tunachokitaka kukiangalia sisi, angalia maswahaba walivyoielewa infiru khifafan wa thiqalan. Yani mtu ni dharura, ni maadhur, lakini pamoja na udhuru alionao bado masala ya jihadi yuko tayari kusimama nayo. Kwa hivyo ulamai katika infiru khifafan wa thiqalan wameenda katika tafsiri nyingi, baina waliosema ni nishati na bila nishati, mabarobaro na watu wazima, ikiwa muna udhuru, ikiwa hamuna udhuru, na tafsiri nyinginezo ambazo wameziendea katika vitabu vyao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapo ukisoma katika tafsiri ya Imam Al-Qurtubi asema aya hii infiru khifafan wa thiqalan, asema ni ushahidi wa kwamba mji wa Waislamu utakapovamiwa na wasiokuwa Waislamu na watu wa mji ule ikawa hawawezi wale waliowavamia makafiri, basi ni jukumu la kila Muislamu kwenda kupigana kuutetea mji kama ule. Asema wawe ni watu ambao kwamba iwe mtu ameruhusiwa na babake au hakuruhusiwa na babake, ni lazima mtu atoke kwa sababu ya hii aya infiru khifafan wa thiqalan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia wajahidu, na mupigane jihadi, biamwalikum, kwa mali zenu, wa anfusikum, na nafsi zenu. Manake piganeni jihadi, tieni mkono mfukoni, mtoe mali zenu kuchangia jihadi. Wa anfusikum, na nafsi zenu nyinyi wenyewe mushiriki katika jihadi. Mwenyezi Mungu asema dhalika khairul lakum, hilo ni bora zaidi kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, mkiwa nyinyi mwajua. Ndugu zangu Waislamu, hii ndio aya ya kwanza ambayo leo tumeanza nayo, lakini aya hii yatupeleka biidhnihi taala katika darasa yetu ya kesho, yatupeleka katika Ayatul munafiqin zinazoanzia hapa, lau kana aradan qariban wa safaran qasidan lattabauka. Mwenyezi Mungu hapa ndipo ameanza kuwazungumza wanafiki na tamaa ambazo kwamba wanazo. Insha Allah Mwenyezi Mungu akitupa umri na taufiki na siha, kesho tutaendelea na aya hizi, tuendelee mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atatuwezesha katika kuchambua na kutoa zile sifa za munafiqin. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, abarikie vikao vyetu hivi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.